Twitter wame launch kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4, walilaunch uwezo wa mtu kulipia ile blue tick kwenye Twitter. Alright. So baada ya kulaunch ile tarehe 1 mwezi wa 4, Instagram as well pia wamelaunch, lakini Instagram ni upande wa Marekani peke yake. Bado mataifa mengi hawajafika actually kwa Africa. Lakini the question is, uzuri wa hizi blue tick subscription, mfano kwenye Twitter, Twitter inakuwa wamesema kabisa kuna vitu ambavyo usipo subscribe hauvipati na kuna vitu ukisubscribe unavipata. Mfano, una uwezo wa kuedit tweet. Unaweza ukapost tweet afu ukaiedit ukairudia tena ukiwa na ile blue tick subscription. Lakini pia unaweza ukapost video ndefu. Lakini pia comment zako na tweet zako zinakuwa prioritized, zinawekwa juu juu on top. So ni kama vile unaipromote account yako. So hii feature ya kusubscribe kwenye blue tick za Twitter, mimi I think ni muhimu kusubscribe. Ni lazima actually, sio muhimu. Ni lazima kwa mtu ambaye anatumia mitandao kibiashara au anapromote biashara. Lakini kama unatumia mitandao to just to fool around, no, usisubscribe. But if you're using mitandao kwa sababu ya biashara na vitu hivyo, ni lazima kusubscribe. Why? Ni kwa sababu first unapata prioritization kama unapromotiwa account yako. Lakini namba mbili, zinaongezeka features ambazo unaweza kuupload video ndefu kwenye Twitter na kadhalika. Lakini pia inakupa upekee, authenticity. Unajua watakuja watu wengi kwa sababu Twitter blue tick inanunuliwa, kila mtu anaweza kanunua. Kwa hiyo kila mtu kama unajiita mfano Duka Huru, atatokea maduka huru wengi watajiwekea blue tick. So kwa wewe ili kujiwekea authenticity, lipia. Now inakuja kwenye Instagram pia. Instagram ina roll up nayo kwenye blue tick subscription, na ya Instagram nadhani dola 14, ya Twitter dola 12, kitu kama hicho, dola 12. So Instagram pia inakuja. Nafikiri inabidi usubscribe? Yes, nafikiri lazima usubscribe. Kwa nini lazima usubscribe? Kwa sababu kuna vitu vinakuwa vya maana sana kuliko usipo subscribe. Mfano, kuna upendeleo wa mtu aliyosubscribe, kuna upendeleo kwa mtu ambaye amelipia. Of course ukiwa unalipia unaonekana VIP, unaonekana priority. Kwa hiyo usipolipia unakuwa so priority. So yes, lipia hizo blue tick za Instagram. Now, hizi blue tick za Instagram haumlipi mtu, unawalipa Instagram. Kwa hiyo sikwambie mtu yoyote kwamba nitumie hela mimi nitakuunganisha. Hapana, ni Instagram wenyewe wanaunganisha. Namna ya kuunganisha kwa sasa hivi Tanzania bado. Kwa watu ambao mko Marekani, nyie mko iko tayari, unaweza kwa subscribe tu dola 14. Uzuri ni kwamba unaweka kitambulisho chako cha taifa, majina yako, unaweka, unatuma kwa Twitter na aina hiyo. Twitter unaweka tu kama kawaida. So far so good. Mimi nashauri ni kitu kizuri, kila mtu anaweza akasubscribe kama unatumia mitandao kwa sababu ya biashara. So that is my take for Instagram and Twitter blue tick. I think mtu anayefanya biashara mtandaoni ni bora alipie. So, niambie kwenye comment unaonaje? Unaweza ukalipia au utolipia, na unahisi mfanya biashara anaweza kalipia au atolipia. Share pia tuone mawazo ya watu wengine, lakini pia usisubscribe, kusubscribe kwa mwanachama, niachie maoni yako, like video pia iendelee kufikia watu wengi zaidi wapate elimu. Naitwa Duka Huru, until next time, stay safe. Peace.